Nimrudishie nini Bwana Mungu kwa ukarimu alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Zaburi ya 116 mstari wa 12 na 13. Wapendwa mapadri Eliji na William, washangwelwa wetu, waheshimiwa madekano wote, ndugu mapadre wote na watawa wote, wapendwa seminaristi, ndugu zangu waamini wote na taifa zima la Mungu. Mungu ni mwema kila wakati. Katika adhimisho hili la ibada ya misa takatifu, kwetu sote kama kanisa mahalia, liwe ni tendo letu la pamoja katika kumwabudu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ukarimu na mema aliyotujalia. Watu husema kuwa historia ni mwalimu mzuri sana, na ukweli huu leo upo mbele yetu. Katika mapokezano ya kiuongozi, episcopal succession, tunaona jinsi Mungu alivyotutendea kwa ukarimu, kwamba upadrisho wa hawa mapadre wawili ni upadrisho wa kizazi kipya. Mhashamu Askofu Jeremia Pesce, askofu wa kwanza misionari wa jimbo hili, alipadrisha padre wake wa mwisho marehemu Padre Inyasi Iduri mnamo mwaka 1965, na mapadri wake wote wa mkono wake hawapo duniani. Kuanzia hapo 65 mbeleko za mama kanisa zikafunga kwa miaka 8 taslimu na kuja kufunguka kwa njia ya mikono ya Mhashamu Askofu Mathias Isuja Joseph kwa kuwapadirisha hawa wawili ambao tunao sasa mwaka huo wa 73. Sasa basi, kulingana na Biblia, neno la Mungu, Yobel maana yake yubileo, maana yake ni kusherehekea kwa mwaka mzima, sio kilele tu kama tunavyofanya sasa, bali ilisherehekewa kwa mwaka mzima, mwezi hadi mwezi. Kwa nini kiliwekwa kipindi kirefu namna hiyo? Ndiyo, kilihitaji kuwa kirefu kulingana na yale yanayotakiwa kufanyika katika yubilei hiyo. Wapendwa familia ya Mungu, katika kitabu cha Walawi sura ya 25 mstari wa 11, samahani, mstari wa 8 mpaka wa 19, yanaorodheshwa mambo ya kufanya Nayo ni haya kwa ufupi. Kwanza, katika mwaka wa Yubilei ni wakati wa kujipatanisha na Mungu kwa toba ya kweli, matendo ya huruma, kuzidisha upendo, upole, unyenyekevu, tabia za kiroho, ili tulete upatanisho kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini pia kwa ngazi ya pili, Yubilei ni kujipatanisha na wenzetu, kama inavyoandikwa katika kitabu hicho, kuwaacha huru watumwa wa nyumbani, waacha waende, wasiwe tena na msongo wa mawazo kwa kuamriwa kila wakati. Kwa hiyo kama ulikuwa na mtumwa nyumbani, mwaka wa Yubilei ni lazima umruhusu aende kwa uhuru. Lakini upatanisho huo kwa ngazi ya tatu ni kujipatanisha na mazingira. Imeandikwa katika mwaka huo, acheni mashamba yapumzike, yasilimwe mfululizo, yapate rutuba. Mwaka wa Yubilei sio tena wa shuba za kulima mashamba. Na mambo mengine mengi ya aina hiyo yalisherehekewa katika kipindi hicho cha mwaka wa Yubilei. Kwetu sisi ina maana gani? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kuliita jina la Bwana. Huu ndio mwitikio halisi wa padre anayetambua neema ya Bwana. Aina ya vikombe inaweza kuwa kubwa, lakini asili yake ni moja tu, kikombe cha wokovu. Wapendwa, tunashuhudia upadirisho hapa na pale. Kiini chake ni hiki: wakati wa upadirisho wenu, Elidi na William na wengine wote, kutoka mikononi mwa Mhashamu Askofu Mathias Isuja Joseph, mulipokea chalisi na patena yenye hostia kubwa. Hiyo sio tu nyenzo au kitendea kazi cha kumtolea Mungu sadaka, lakini pia ni kielelezo cha jinsi padre anavyopaswa kufungamana na fumbo hili la kikombe hiki. Mliambiwa, patanisha maisha yako na sadaka hii utoayo. Kwa hiyo utimilifu wa nafsi ya padre ni hapa altareni, na ni yeye anayepaswa kuwa mtu wa kwanza kuimba kwa jazba, nitajongea altare ya Bwana, ndiyo furaha yangu na heri yangu siku zote, kama tunavyozoea kuimba. Wapendwa, furaha hiyo huja tu baada ya kuwafungulia watumwa waende makwao, wale ambao padre analazimika alipe gharama kubwa ya kuwatunza kimabavu. Na kwa hiyo hali hiyo ikipewa maana ya kiroho ni ishara tu ya kukataa kata kata kulipia gharama yoyote ya uovu. Ndio maana somo la pili mmesikia Mtakatifu Paulo anavyotoa vile vigezo vya nini: upole, wema, vitu ambavyo Mungu na watu. Altareni padre kama Alter Christus, padre mwingine au Kristo mwingine, anaonja utimilifu wa ahadi ya Kristo mwenyewe. Jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Mateo sura ya 11 mstari wa 25. Wapendwa wanashangwela, miaka 50, nusu karne, si haba. Mahali pengine anasema hivi, experience is also a great teacher. Kwa maana kwa mang'amuzi hayo mtagundua kuwa changamoto dhidi ya padre miaka hiyo iliyopita ni tofauti na changamoto za padre siku ya leo hii. Enzi hizi za utandawazi. Hata hivyo, msiogope kuishi kwa kupitwa na wakati. Kristo ni yule yule jana, leo na hata milele. Habadiliki kwa kupulizwa na upepo wala kwa kupigwa na joto. Yanayobadilika yabadilike, yanayopita na yapite, lakini lazima kuwe na kitu ambacho kinasalia, hakipitwi na wakati. Yesu mwenyewe alishatuthibitishia kwamba mbingu zitapita, dunia itapita, neno langu mwiko halitapita kamwe. Hicho ndicho kinachopaswa kudumu, sio tu kwa padre, kwa kila mtu ambaye anamjali Mungu, anamwabudu Mungu. Lazima kuwe na kitu kisichopitwa na wakati, na hicho ni utu wema, uchaji wa Mungu. Mwanatauhidi mmoja Wendelin aliwahi kutoa mfano mmoja wa kitaalamu sana wa jinsi shetani anavyoshambulia kazi na utume wa padre. Mfano wenyewe ni huu hapa. Anasema, wakati fulani na mahali fulani kulizuka kikundi kidogo cha mabaharia kilichoamua kutoa huduma safi ya uokoaji sehemu maalum ambapo ajali nyingi za meli zilikuwa zikitokea mara kwa mara. Kando ya bahari wakajenga vibanda vya kutolea huduma ya kwanza. Ajali ilipotokea, walienda na mashua zao na kurudi na majeruhi, wengine wamezimia, wengine wanatapika, wengine wameshiba maji na kadhalika na kadhalika. Hao wote waliwafikisha kituoni na kuwapatia huduma za mwanzo, wakapona na kurudi makwao baadaye. Haikuchukua muda, hao hao wakarudi kituoni.
Kutoa shukurani, lakini pia kuomba uwanachama wa kikundi. Wakakubaliwa kama wanachama, wakaanza kutoa mapendekezo yaliyoonekana ni mazuri. Kauli mbiu ikawa tuboreshe kituo. Majengo mapya ya huduma yakajengeka haraka haraka. Kumbi nyingi za starehe zikasimamishwa haraka haraka, na mwisho wa siku kituo kiligeuka kuwa social center. Watu wanakuja na kunywa, watu wanacheza karata, ping pong na vitu vya namna hiyo. Kimepoteza lengo la uokoaji. Wale waanzilishi makini walipoona hivyo wakahama kwenda mahali pengine, na huko nako stori ikawa ni ile ile. Kituo cha pili nacho kikageuka kuwa social center, mahali pa burudani badala ya mahali pa kutoa kazi ya kuokoa roho za watu. Fundisho ni hilo hilo ya kwamba ni hatari sana kwa padre kupoteza dira ya wito na utume wake mazingira yanapombadilisha. Mzigo wangu ni laini na mwepesi. Ahadi za Mungu, ndugu zangu wapendwa, ni za kiutu uzima. Hapa Yesu hasemi watu watembee freely mikono mitupu, bali upo mzigo anaotaka tuubebe. Ndio maana anasema mzigo wangu. Mzigo upo, hata kama anasema ni laini, lakini upo. Ulaini wake utajua kama umeubeba. Mzigo huo mzito ambao unabeba dhamana ya msalaba ni msimamo mzima wa padre kukataa kata kata kupoteza thamani ya upadre wake, na hilo ni jambo zito mno. Tazama maneno ya Yesu, anasema kana kwamba anawaambia mapadre, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu na wakageuka na kuwararua. Mateo 7 mstari wa 6. Kuna vitu vya kutunza kwa udi na uvumba vinavyokuwa havitaki mjadala. Hivyo ndivyo vinavyomtambulisha padri awe padri mbele ya watu. Huduma. Na yakumbuka maneno ya Mtakatifu Agustino askofu alipokuwa anajitambulisha mbele ya watu, asemaje? Anasema, mimi pamoja nanyi ni Mkristo, lakini kwa ajili yenu mimi ni askofu. Na maneno haya yanapaswa kutamkwa na kila padre anapojitambulisha kwa wenzake, akijua kwamba kwa ajili yao yeye ni padre, na hicho ndio anachopaswa kukitunza ili asiishie katika changanyikeni. Wapendwa wetu wa Changwera, pamoja nanyi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema nyingi alizowajalia na kuwawezesha kuwa katika utumishi wa Mama Kanisa hadi leo. Anayeshukuru huwa anaomba tena. Kilichosalia kwetu ni kuwaombea Kama vile Solomoni alivyopewa fursa na Mwenyezi Mungu ya kuomba. Solomoni mtu wa hekima hakuomba pesa, hakuomba afya, alichoomba ni hekima. Na sisi tunawaombea Mwenyezi Mungu awape hekima. Na tafsiri ya hekima maana yake ni kumcha Mungu, ni uchaji wa Mungu. Basi leo mnaposherehekea shangwe ya miaka 50 jubilei yenu, sisi tunaowafuata na sisi kama kondoo mnaowachunga, tunayo hayo ya kuombea mbele ya Mungu awazidishie afya, uelewa, uchaji, hatimaye muweze kukamilisha matoleo yenu mbele ya Mungu bila kujibakiza, kwa kuwa wachungaji bora. Mungu awabariki, Mungu awalinde na Mungu awafikishe kwenye malengo aliyowapa upatanisho huo, ambayo ni kuchunga kondoo zake na kuwapeleka kwenye uzima wa milele. Nawatakieni yote hayo mema na